Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina naitwa Mzee Amer bin Amer bin Sudi, Bweji kusini mashariki ya kisiwa cha Unguja. Mzee Amer bin Amer bin Sudi niko hewani kwa madhumuni ya kumjibu kidogo ndugu yetu mheshimiwa waziri wetu Bwana Ali Abeid Aman Karume kutokana na kauli zake alizotoa katika Baraza la Wawakilishi mjini Zanzibar. Na Mzee Ali Abeid Amani Karume tumemsikia akitaja historia ya visiwa vya Zanzibar. Aliuzungumza utawala wa Kireno kwa kuulani, akalani utawala wa Waarabu visiwa vya Zanzibar, na vile vile akautaja hasa ule utawala wa kienyeji katika visiwa vya Zanzibar. Na kwa mujibu wa kauli zake Bwana Ali Abeid Amani Karume, yastahili apewe elimu, aelezwe historia, tumfunze upya, maana yaonyesha haielewi kabisa kwa namna alivyochafua na kutaja kwa unyanyaso wa hali ya juu hasa utawala wa Kiarabu. Mzee Ali Abeid Amani Karume kwa kweli hana uwezo wa kuielewa historia ya Zanzibar kwa sababu hakuwepo kabisa katika visiwa hivi, na hata angalikuwa yupo kwa wakati ule hana uwezo wa kuielewa historia ya visiwa vya Zanzibar. Ali Abeid Amani Karume aliondoka mnamo mwaka 1957. Alikuja hapa Kamuzu Banda kutoka Malawi mwaka huo baada ya kuunganishwa chama cha Afro Shirazi na Afro Association na Shirazi Association, ikapatikana Afro Shirazi Party. Mwaka huo alikuja Kamuzu Banda kutoka Malawi. Mzee Karume akamuomba Kamuzu Banda kwamba wakati atapoondoka aondoke na Al Karume na Aman Abeid Aman Karume, yani mtu na ndugu yake, ili kwenda kusoma kule Malawi. Kwa hivyo Kamuzu Banda akachukuliwa 1000, wakawachukua 1957 Ali Karume na Aman Abeid Aman Karume. Kwa hivyo hawakuwepo, hawawezi kujua historia ya visiwa vya Zanzibar. Hilo la kwanza. Lakini pia akumbuke kwamba katika kueleza kwake alisema, kataja tawala. Akumbuke Bwana Ali kwamba hizo tawala za kienyeji zilizokuwa Zanzibar, hao walikuwa wazalendo wa Kizanzibari, akina Yusufu, akina Mwana Mwana ni wazaliwa wa hapa, akina Fatma, akina Mwana Mwema, akina Kazija. Atuulize sisi tumpe historia ya visiwa vya Zanzibar. Hao walikuwa Wazanzibari na hao ulikuwa utawala uitwao utawala wa kienyeji ambao uliangushwa ukapinduliwa na Mreno mnamo mwaka 1507 akatawala Mreno. Utawala wa Mreno wote, hazina alotuachia katika visiwa vya Zanzibar ni mambo mane. Kaacha ngome kongwe kajenga yeye, akaacha gereza la Kiinua Miguu kajenga yeye, akaacha Mwakakogwa kaleta yeye, akaleta na ule utamaduni wa mchezo wa ng'ombe. Uelewe hivyo Bwana Ali Aman Karume. Visiwa vya Zanzibar vyote vilijengwa na Waarabu, na Waarabu waliingia visiwa vya Zanzibar. Kilichowasababisha kuingia ni huo utawala wa Kireno, baada ya Zanzibari kwenda kupeleka malalamiko yao Oman Maskat. Waarabu kuingia visiwa vya Zanzibar walikwenda chukuliwa na Wazanzibari, na chombo kilichokwenda wachukua kinaitwa shapa, kilichongwa Shahaji, wilaya Kati, mashariki ya kisiwa cha Unguja. Uelewe hivyo Bwana Ali Karume. Mnamo mwaka 1806 Said bin Said, mtawala wa mwanzo wa Kiarabu, akaingia visiwa vya Zanzibar.
Wala hakumwaga damu kama mnavyoelezwa na wanasiasa wako. Aliingia hapa wakapinduliwa, hakufa mtu hata mmoja, wala hakudhurubiwa mtu, wala hakuathiriwa mtu. Mreno akatoka mnamo mwaka 1806. Uelewe hivyo Bwana Ali Karume. Kwa hivyo Wazanzibari ndo waliolalamika kwamba wanaziliwa baada ya Mreno kupiga mzinga 1792 akiwa Fukuchani kambini kwake, akapiga msikiti uliokuweko Tumbatu, wakafa watu 40, ilikuwa siku ya Ijumaa. Uelewe hivyo Bwana Ali. Kwa hivyo ikiwa wewe unawasaliti Waarabu, ukumbuke kwamba Waarabu ndo walioanzisha mashamba ya mikarafuu Zanzibar. Waarabu ndo waloujenga mji wa Zanzibar, ukiacha majengo mawili yaliyojengwa na Mreno. Waarabu ndo walioleta gati. Waarabu ndo walojenga hata hilo jumba la Beit Jaibu ambalo hivi sasa linatushinda kuendeleza. Yametushinda mashamba, sikwambii majumba yanaporomoka ovyo kwa masika haya, ni hatari kupita Mji Mkongwe, tumeshindwa kuyaendeleza. Kwa hivyo uelewe hivyo, lakini kama haitoshi, si vizuri kama weye kuwataja Waarabu, kwa sababu ukumbuke kwamba 1905 Mzee Karume alilelewa na Waarabu. Waarabu ndo alomlea hapo Kiongoni Mwera wilaya Kati, yeye akiwa na mama yake alikuwa hapo Bimwaka. Uelewe hivyo Bwana Ali Karume. Kwa hivyo Waarabu ni watu wema sana, kwa sababu walilikulelea wazee wako, na ndo maana baada ya mapinduzi Karume alijaribu kulipa fadhila, akatoa gari moja akampa open body jipya, akapewa kijana mmoja wa Kiarabu Mzee Salum ambaye alilelewa pamoja na baba yako. Kama huyajui hayo Bwana Ali Karume, tunakueleza kinaga mbaga leo. Hao walikuwa watu wema. 1920 umeme unawaka Zanzibar, uliletwa na utawala wa Kiarabu. Zanzibar ilikuwa imejengeka kila mahala wakati alipokuja mapinduzi. Kitu kilichokuwa kaleta baba yako ambacho ni kipya ni television tu basi. Hayo majumba ya michezani unayoyaona kajenga baba yako pale, alivunja majumba hapa, hakukuta uwanda wala hakukuta mwitu. Alivunja nyumba akajenga nyumba. Kwa hivyo Waarabu waliishi visiwa vya Zanzibar hapa kwa ruksa ya Wazanzibari, na wakati tulipokwenda wachukua waliuliza nini tija yetu, nini malipo yetu baada ya kumuondosha Mreno? Wazanzibari wakamjibu wakamwambia, hatuna cha kukulipa isipokuwa tutatoa huduma. Hapo Waarabu ndo wakazalisha jina la wahadimu kutokana na huduma. Jina la wahadimu kuitwa sisi watu weusi si tusi, kwa sababu linatokana na huduma. Uelewe hivyo Bwana Ali Karume. Kwa hivyo Waarabu ndo walioijenga visiwa vya Zanzibari, na hivi sasa Mwarabu gani anayo hamu ya kuja Zanzibar kutawala? Nani? Nenda ukaiangalie Maskat ilivyo hivi sasa. Mwenyezi Mungu kuanzia mwaka 1964 akaiangalia jicho la huruma Maskati. Leo Maskati kila kitu kiko kuliko hapa Zanzibar tunapozalisha. Hata hivi sasa ukifika Maskati utakuta mashelsheli tayari watu wanakula, hali ya kwamba visiwa vya Zanzibar bado machanga, bado hajapea. Hiyo ndo Maskati. Mwenyezi Mungu akaiangalia Maskati kwa jicho la huruma. Hebu kaangalie hivi Maskati Bwana Ali Karume ilivyo kuliko Ulaya hivi sasa. Na sisi Wazanzibari sote tunapata ufadhili mkubwa, na si sisi tu, hata hiyo serikali yenu Bwana Ali Karume inapewa misaada. Tumepata hapa mahospitali, vyuo vikuu. Waarabu hao ndo wale wale, sijui kiatu chake vipi, wao wabaya, lakini kiatu chake je? Basi tukumbuke kwamba si vizuri Kuwasaliti. Sisi tuna maovu mangapi? Tumepoteza watu wangapi tokea hiyo mapinduzi unayoyataja? Watu wote wenye elimu wamepata misukosuko mikubwa, wengine wakafa, wengine wakakimbia, wengine hatunao. Kwa hivyo hili bwana Ali Karume si neno ambalo la kujisifia. Labda nikukumbushe, tumepoteza watu maarufu wengi, zaidi ya watu 50. Wengine wamekimbia, wengine wamekufa, wengine wakauawa. Ukumbuke hilo. Hebu sikiliza huo muktasari tu kidogo, nkukumbushe hii kovu ambayo imeshapoa. Tumempoteza Bwana Abdallah Kasim Hanga, Asman Sharif, Saleh Sadala Akida, John Miringo, Abdul Nadhif, Said Njugu, Aman Sani, Sheikh Ahmed Tajo, Khamis Amir, Idrisa Majura, Jaha Ubwa, Ngwengwe, Abdul Aziz, Mdungi Usi, Mwinyi Nemshi, Abbas Kenyatta, Saleh Masa, Muhammad Amur Barwan, Mzee Mbaba, Sharifu Matari, Ali Muhsin Barwan, Muhammad Tamte Ahmad, Muhammad Amur Barwan, Hassan Sheikh, Harun Ustazi, Idi Makunduchi, Hambagae, Muhammad Al-Abbas, Hashim Bahrun, Hashim Haji Abdullah, Hamed Rashid, Ali Mnara, Salum Jinja, Salum Ahmed, Said Abdullah Hugo, Haji Hussein, Umari Hamad, Yahya Muhammad na wengine ni Robert Taylor, Mzee Mwita, Khamis Masud, Ali Khalifa Zikri, Muhammad Matwari na Maalim Harun. Hawa tumewapoteza, wengi wao wamekufa, watu walikuwa wana ilmu, wasomi, wanachuoni, na wengine ni Muhammad Salum Jinja, Ali Jafar, Muhammad Al-Abbas, Saleh Master, Seif Matar na Mzee Kenyatta. Wengine wakakimbia, wengine wakapotea, wengine. Hii ndo hali tuliyokuwa nayo. Wewe unasema kwamba tujigambe, sisi tunakunuti, tunaomba maghfira kwa dhambi tulizozifanya. Mwenyezi Mungu atusamehe. Mwenyezi Mungu tunamuomba amsamehe mzee wako, baba yako Mzee Abeid Karume, amfutie madhambi yake, ayageuze yawe mema. Lakini leo tunajisifu sisi, tunaona kwamba mpaka hivi sasa tusilete kiburi, tumekosa tulipokosa. Mwenyezi Mungu awasamehe wazee wetu waliotangulia na waliokuwepo pa sasa.